Katibu wa NEC Idara ya Itikadi, Uenezi na Mafunzo Taifa, Amos Makalla amevitaka baadhi ya vyama vya siasa kutumia njia sahihi za kuombea kura kwa wananchi na kuacha kuongopea, kwani maendeleo yaliyofanywa na serikali yanaonekana. Makalla ameyasema hayo alipozungumza na wana CCM wa mkoa wa Kaskazini Unguja kichama, ikiwa ni ziara yake ya kuangalia utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025. Amesema baadhi ya vyama vya siasa nchini waache kubeza maendeleo yanayofanywa na serikali katika miradi mbalimbali.
Alisema no reform no election tarehe 22, 26 nikamjibu hilo sisi halituhusu, tumeshajipanga kwa ajili ya uchaguzi, tutashiriki uchaguzi. Usipotoshe watu, wewe ni chama kimoja, tuna usajili wa vyama 18 na wanaofanya reform ni bunge. Nafurahi leo kaongea na ndimi mbili. Tundu Lissu leo kaongea na ndimi mbili baada ya shinikizo la viongozi wenzake, maana wengi wanautaka ubunge, wanataka viti maalum, wanataka udiwani. Leo naomba ninukuu na nyie mtafakari. Kasema hivi, kuna mambo mawili, kuna no reform no election, hilo ni jambo lingine. La pili, hatujasusia uchaguzi. Tafsiri yake nini? CCM oye! Hapo tafsiri yake nini? Kimsingi amekubali hatatusia uchaguzi, tutaenda nao kwenye uchaguzi. CCM oye! Anasema no reform no election, hilo ni jambo lingine, lakini kuna swala la kususia uchaguzi. Sisi hatujasusia uchaguzi, maana yake si atashiriki, shughuli si imeisha. Kwa hiyo tunampongeza Tundu Lissu kwa kauli ya ndimi mbili, lakini watu wazima tuliosoma Cuba tumemwelewa, atashiriki uchaguzi unaokuja. CCM oye! Niwashukuru sana ndugu zangu kwa hamasa kubwa ya mkutano huu. Niwashukuru sana kwa kuwapokea vizuri wagombea wetu Dr. Hussein Mwinyi, kumpokea vizuri Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwashukuru sana kwa kunielewa kwamba daftari litakapoanza tarehe 22 tutashiriki vizuri, hakuna atakayeachwa, ili Chama cha Mapinduzi kipate ushindi mkubwa na viongozi tunaowapenda wa Chama cha Mapinduzi washinde kwa kishindo.
Awali CPA Amos Makalla amesema uimarishaji wa majengo ya skuli ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya CCM 2020-2025. Amesema hayo wakati alipotembelea wa mradi wa ujenzi wa skuli ya Gamba na hospitali ya wilaya Pangatupu katika mkoa huo. Amesema hakuna sababu ya wananchi kuacha kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi wakati ukifika wa uchaguzi, kwa kuwa tayari kimetekeleza zaidi ya kile kilichoahidi kwa wananchi.
Nianze na swala la mapinduzi. Tumesherehekea miaka 61 ya mapinduzi. Lengo la mapinduzi nitataja mawili tu. La kwanza ni kujitawala, kuwa huru, lakini la pili kujiletea maendeleo sisi wenyewe. Ni dhahiri viongozi wetu hawa wawili wanayaenzi mapinduzi kwa vitendo. Maendeleo haya ni yanawahusu watu, yanahusu wananchi, na kupitia wananchi maana yake watoto. Na watoto hawa tukiwekeza katika elimu, na wenyewe tunawawekea maarifa ya kuelewa historia, Wapi tulipotoka, tulipo na wanatakiwa taifa liende vipi. Na wenyewe pia watafurahia mapinduzi ambayo sisi tutakuwa tumetangulia mbele ya haki, lakini tumewarithisha kwamba tulifanya mapinduzi ili kujitawala na kujiletea maendeleo. Kwa hiyo mtu anayesema miaka 61 ya mapinduzi haina maana yote, akai Tanzania, akai Zanzibar, atakuwa anaijua nchi anayokaa. Kwa hiyo nimetoka huko, nimeona miradi mbalimbali na nimefika hapa. Mimi nilikuwepo Dodoma, niliangalia wasilisho la makamu wa pili wa rais akisema kuna shule za ghorofa, alisema kuna shule za bweni zinajengwa, alisema kuhusu airport, alisema mabarabara. Hakika na mimi nisijaja muda kidogo Zanzibar, nimekuja nimeona na nimethibitisha kwa nini wajumbe wa mkutano mkuu walikuwa na shauku ya kusema bwana, sisi hatuna mkutano mwingine, na kwa mamlaka tulionao hawa viongozi wawili Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi, kwa mambo waliowafanya tunataka wawe wagombea wa urais kwa tiketi ya CCM. Nimetoka kwenye mradi wa hospitali ya wilaya ya kisasa, na nimeambiwa katika wilaya zote nne, na fedha hizo ni matokeo ya ujengaji hoja mzuri. Wakati wa COVID tukapata msaada katika mradi wa maji Pemba, nilienda kuangalia mmoja katika elimu na katika afya. Kwa hiyo kwa kweli tuwapongeze sana viongozi wetu. Na katika hili kila nikisikiliza nakuta hoja ile ambayo wenzetu kwa miaka mingi walikuwa wanapanda chuki ya uongo kwamba miradi ya maendeleo haiko sawia. Kwa hiyo mlianza na shule mbili, moja Pemba, moja za Unguja. Unaona bwana, kila awamu kinalofanyika kule na hapa linafanyika. Kwa hiyo jana nilisema viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Hussein Mwinyi sio wabaguzi kwenye mambo ya maendeleo. Ni watu ambao ni viongozi waliokula kiapo kulinda katiba na hawana ubaguzi, iwe ya eneo iwe ya dini. Wanatupenda na wanapeleka maendeleo yetu yote sawia.
Kwa upande wake, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar, Mheshimiwa Ali Abdul Gulam amesema ujenzi wa skuli hiyo ya ghorofa moja umegharimu shilingi bilioni 11.2, utahusisha madarasa 18, dahalia mbili zenye uwezo wa kulaza wanafunzi zaidi ya 500 pamoja na nyumba za walimu za familia 8.
Ndugu mwenezi, karibu katika mkoa wetu wa Kaskazini, katika skuli yetu ya kisasa. Ujenzi unaendelea katika kijiji cha Gamba. Sisi Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ujenzi wa skuli hii imetajwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndani ya ilani imeeleza mule au imetoa maagizo kwa serikali tujenge skuli tatu za kisasa, ambayo moja hapa Gamba, ya pili Kifundi Pemba, na ya tatu ni Mfenesini. Ujenzi wa skuli hizi ni jumla ya skuli tano. Awamu iliyopita ile ilijenga skuli mbili, kwa maana Kusini Unguja ile Hasnu Makame na Kusini Pemba Muhammad Juma Pindua. Kiufupi, skuli hizi ambazo mbili zilianza kujengwa awamu iliyopita, mabadiliko ya matokeo yameonekana. Tuendelee kuwapongeza walimu pamoja na wanafunzi wa skuli hizi kwa maana wamefanya maajabu kwenye matokeo haya ya kidato cha nne. Ndugu mwenezi, ujenzi kama ambavyo umeelezwa hapa ni asilimia 87, lakini sisi kama wizara kutokana na changamoto mbalimbali hasa za malipo, kutokana na ujenzi huu tunashirikiana na benki ya Badea. Wenzetu wana changamoto mbalimbali, Wewe unazifahamu na serikali inazifahamu, lakini sisi wizara tunataka tukuhakikishie tutaendelea kusimamia kwa karibu sana, ili kabla hatujaelekea kwenye uchaguzi tuweze kukamilisha projekti hizi. Lengo letu ujenzi huu kufungua kipindi cha sherehe za Muungano, kwa maana mwezi wa 4 majengo haya yawe tayari yameshakamilika ili wanafunzi wetu sasa waweze kuyatumia. Ujenzi huu ni wa kisasa, utakuwa una dahalia mbili pamoja na nyumba za walimu ambao wanafunzi wa huku wa mkoa wa Kaskazini na mikoa mingine wataweza kusoma wote kwa pamoja. Kwa kaskazini ni hii, kwa mjini Magharibi eneo la Mfenesini, na kusini na kaskazini Pemba katika eneo la Kifundi.
Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Fatma Bernard, ASAM Online TV.